Ndugu yangu, nilichoka. Nilichoka kwa sababu hiyo ndo tema ambayo nilikuwa najifungia sana ndani peke yangu. Hakuna mtu yote alikuwa anajua kama naumwa. Hakuna mtu yote alikuwa anajua kama naumwa nyumbani, walikuwa hawajui, alikuwa anajua tu ni mtu ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano, ndo mtu ambaye alikuwa anani comfort, ana maybe tutatoka tuende hospitali hivyo, na mdogo wangu mmoja ambaye naishi naye mpaka leo alikuwa anafahamu, kwani nilikuwa ni mtu wa kujifungia. So katika kutafuta comfort before sijaamua kwenda sasa kanisani, nikawa natumia dawa za usingizi kwa sababu nafikiria akili inachoka, you are get tired. So unakuwa unapochoka you cannot do anything. Huwezi kufanya kitu chochote kwa sababu unakuwa umechoka, akili haifanyi chochote. Kwa hiyo ndo the time ambapo nikakaa nikaona sasa nimetafuta vitu vingi lakini sipati ile pumziko la ngozi la nafsi, kwa sababu mtu akiniona vile mwingine maybe nimekutana hata bahati mbaya, anahisi labda huyu mtu bana we wanatumia tu mavitu sijui manini mikorogo, kumbe hata mikorogo yenyewe huijui, lakini imetokea tu, it just happens, dakika moja kila kitu kimeharibika.
Mikorogo hiyo. Yes.
Kwa sababu mimi naamini wanaambiaga hata watu kwamba kuharibu ngozi ni swala la sekunde. Do you know that? Na kufundisha sasa, yani ni swala la sekunde kuharibu ngozi. Kwa hiyo mimi nilichukua tu ni swala tu la siku moja ndo mpaka kufikia the world situation kama hiyo. Kwa hiyo mimi baada ya kuona vile nimechoka na nilikuwa nasali kanisa lingine, kwa hiyo nikawa naenda nahudhuria nahudhuria nahudhuria, lakini baada ya kuhama mtaa nilikuwa nakaa nikawa naona ni mbali, ndo baadaye mchungaji ambaye nasali sasa hivi nikawa niko naenda kusali pale karibu. Kwa hiyo the time nimefika pale nikaanza kufuatia mafundisho, nikawa najifunza na mimi mwenyewe neno la Mungu, nika take personal kama unavyosema, nikapata comfort kwa sababu tunasema kwa Mungu kuna pumziko.
Ndio.
Kwa sababu Biblia inasema kwamba njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo mizito, na mimi nitawapumzisha, nami nitawapumzisha.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikachukulia it, nika take it personal kwamba sasa kama kwa Mungu anapumzisha watu, nataka ni achilie hivi vitu kwa sababu nimechoka kunyoshoa vidole, nimechoka kuwa mtu ambaye naonekana maybe sifai kwa sababu ya ile skin. Na mimi sikuwa tu nimeharibika uso, mimi mpaka hata kwenye mgongo, kifuani, it was very bad. Kwa hiyo nikasema Mungu, naomba unitibu hata ngozi kwa sababu nimechoka. Ni kweli natumia hivi vitu lakini naomba unitibu. Kwa hiyo nilikuwa nikifika nyumbani nafanya practice ya kuombea vile vitu ambavyo napaka. Kwa hiyo baada ya kuwa napaka vile na huku naomba, muda mwingine naombea uso, unaelewa? Naombea uso, nikawa na concentrate. Kwa hiyo nikapata pumziko langu. Kwa hiyo it's not too easy kutoka ukapona kwa siku moja, hapana. Na hata kwa Mungu pia watu wengi unajua wanachoka kwa sababu wanaamini wanaweza wakapata kitu jibu la papo kwa papo. Salvation is not easy thing like watu wanavyofikiria.
The Spirit.